Mchezo wa MKWAWA Queens dhidi ya wageni wao ambao ni Simba Queens umeweza kutamatika kwa mnyama kuondoka na ushindi wa mabao 2. Kiujumla mchezo umeonaje?
Ni mchezo mzuri. Kikawaida ni mchezo mzuri kwa sababu zimekutana timu ambazo kwenye madaraja mawili tofauti. Kama mtu ni mtazamaji mzuri na ni mfuatiliaji mzuri pia wa soka, ni rahisi kugundua Simba Queens wana quality ya juu zaidi kushinda MKWAWA Queens. MKWAWA Queens ni timu ambayo imeanzishwa kwenye mkoa wa Iringa na ukijaribu kuifuatilia kwa historia karibu imecheza ligi daraja la kwanza mara mbili. Mara ya kwanza imeshindwa kufuzu kwenda ligi kuu, lakini mara ya pili imefanikiwa. Kwa hiyo ni hesabu ya timu mbili ambazo zinatofautiana madaraja, na matokeo ya namna hii ni matokeo ambayo watu wengi walitarajia kuona Simba Queens wakipata matokeo, kitu ambacho kime distract kidogo kuona namna ambavyo Simba Queens wanacheza kuanzia katika eneo la katikati kwenda mbele. Of course timu ina balance kuanzia eneo la mwisho kwa maana eneo la defending, lakini kutoka katikati kwenda mbele timu ina quality kubwa. Kwa hiyo walichokikosa watu wengi ni kuona quality ya klabu ya Simba ikicheza transition kwa sababu ya hali ya uwanja wenyewe kama ambavyo ulikuwa unashuhudia, kuna sehemu ambazo maji yalikuwa yanatuama. Upande ambao alikuwa anacheza upande wa kulia, Opa alikuwa anajaribu kwenda kuextract sana mpira kutokea upande wa kulia, lakini tatizo lilikuwa bado ile ile maji. Kwa hiyo kukokota mpira na kuprogress ilikuwa ni tatizo, lakini wamejitahidi kuutumia uwanja huo huo katika mazingira hayo hayo na kupata matokeo. Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mzuri, competitive game. Kwa makosa machache ambayo ameyafanya. Wewe ni shuhuda, goli la pili limekuwa ni matokeo ya makosa ambayo yamefanyika. Goli la kwanza lilikuwa ni matokeo pia ya mwalimu kufanya kosa kidogo hapa nje. Kama mlioona wachezaji wa MKWAWA Queens waliitwa hapa wakati wa goli la kwanza. Goli kwa makosa ya golikipa. Kosa la pili limefanyika makosa ya mchezaji ambaye ametokea substitute, jezi namba 7, kafanya makosa kwenye eneo kabisa la hatari, watu wamekokota mpira wakati anajaribu kufanya dribbling na kufanya turnings, amekosea. Kwa hiyo mchezo wa makosa football, na karibu makosa yote ambayo yametokea Simba amejaribu kuyatumia, lakini kwangu mimi I was impressed na namna ambavyo amecheza mlinda mlango wa MKWAWA Queens.
Kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni ajabu sana kuona watu wakijaa kuangalia mpira wa wanawake, lakini leo hii imekuwa tofauti sana, uwanja ulikuwa umejaa. Nadhani ni kitu gani ambacho kimekuwa tofauti sana msimu huu kushuhudia wanaume na watu wengi kiujumla wakiangalia michezo ya wanawake?
Haya ni matokeo ya progress ya kile ambacho kinafanyika. Kama umejaribu kufuatilia kwa karibu, sio tu mashabiki, timu zenyewe zimeamka. Young Africans, moja kati ya kampeni ambazo zilifanywa na makamu wangu mwenyekiti Arafat Haji ilikuwa ni pamoja na kuibrand club yao na kuhakikisha anapiga hatua.
Nyanyua maiki Harun.
The Simba ambayo tulikuwa tunaiona pia misimu miwili mitatu imeongeza investment kwenye kikosi chao. Idadi ya wachezaji wa nje ambao wanacheza kwenye kikosi chao ni wengi. Piga hesabu pia Fountain Gate, JKT Queens, kitu ambacho wanakifanya kwenye ligi, competition imeongezeka. Watu wanatamani kuwaona wachezaji wa kigeni wanaokuja kwenye taifa letu kucheza katika timu za wanawake wana kitu gani cha kuwapa kiwanjani. Kwa hiyo baada ya hizo hatua kupigwa investment, watu kuanza kupata mpaka endorsements, mmeona Africarriers wameingia na wanawapa basi Simba Queens, lakini mmeona pia hatua iliyopigwa na Serengeti Lite kudhamini ligi. Hizo ni progress ambazo zinaonekana kwenye ligi ya wanawake. Kuwaona mashabiki wanakuja na wanasogea pia na wanavutiwa na soka ni miongoni mwa hii investment ambayo imefanyika. Kila siku watu wanafanya investment, watu wanawekeza na product yake ndio hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Okay, kwa kumalizia sasa, msimu uliopita mabingwa walikuwa ni Simba Queens. Kwa mwenendo unaoenda hivi sasa, unadhani wanaweza kutetea ubingwa wao?
Kwa sababu ligi ni long run, kila mtu ambaye anashiriki kwenye ligi anaweza kuwa bingwa kwa sababu ligi ni long run. Tukijaribu kufanya quality analysis, Fountain walikuwa wanaonekana mwanzoni kidogo wana kitu kikubwa sana cha kuofa mpaka pale ambapo walikuwa beaten by Simba kwenye uwanja wa Uhuru, sio? Walikuwa wanaonekana wana kitu kipi ambacho wamekileta. Competition imeongezeka msimu huu tofauti na misimu miwili mitatu iliyopita. Competition imeongezeka na Simba hata kama wakiwa mabingwa sio kirahisi hivyo. Yanga Princess unaona kuna kitu wanafanya, Fountain Gate pia unaona kuna kitu wanafanya, JKT Queens unaona kuna kitu wanafanya. Tuna timu mpya kwenye mkoa wa Iringa pia unaiona kuna kitu inafanya siasia. Of course wana quality ya kubatu. Kwa hiyo swala la kutabiri ubingwa katika mechi hizi za awali, najua it's too early kutabiri ubingwa, lakini anything can happen kwenye football. Yaani kitu chochote kwenye mpira kinatokea.
Ushauri kwa hii timu ya Iringa ambao ni wachanga kwenye hii ligi kuu ya wanawake kuelekea michezo ijayo.
Mpira gharama sana.
Sheikh, ukijaribu kutazama kilichosababisha wamepoteza ni namna ambavyo timu yao inaendeshwa, aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao in terms of quality pia, lakini pia mazingira ambayo wachezaji wanajengewa. Hii timu imeenda na wachezaji almost watatu kwa eneo la ushambuliaji wa kati kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza. Mmoja wapo alikuwa mfungaji bora, lakini leo hayupo kwenye hii timu na hana timu yoyote, kwa sababu alihitaji tu kiasi fulani cha fedha ili asaini mkataba mpya kwenye timu, si ndio? Baada ya mkataba wake ku expire, lakini inashindikana. Sasa unashindwa kupata hata wachezaji tu wa Kitanzania ambao wana quality kwa sababu ya namna ambavyo hali yako ya kiuchumi ilivyo. Unachokihitaji zaidi ni kutengeneza awareness kwenye mkoa, kwa sababu saizi hatuna timu ya wanawake kwenye mkoa wa Iringa. I mean, hatuna timu ya ligi kuu kwenye mkoa wa Iringa, tuna timu mbili za wanawake za ligi kuu. Nini ambacho nakifanya ni kuwaleta wadau ambao leo umewapata kwa pamoja, kuwapa awareness pia namna ambavyo mji unatanuka. Unaona umati uliokuwa hapa, wadhamini hawa, mfano wao ambao wanadhamini MKWAWA Queens na wengine wavutiwe na hichi ambacho kinafanyika hapa. Hicho ndio kitu ambacho na expect. Kwa hiyo kwa sababu na expect hicho, kuona namna ambavyo wadau wanavutwa karibu, ndio ushauri wangu wa pekee.
Kocha yule bwana.
Viongozi wapo na wanaona namna gani ambavyo wanaweza kuwavuta watu karibu.
Okay, shukrani.